Kama ilivyo ada yetu ya kila wiki, tunakuja na programu ya Dr. Chachu ambayo inahusika na kuelezea masuala mbalimbali yanayojitokeza katika jamii yanayohusiana na mambo ya saikolojia na social na masuala ya psychosocial, tunasema psychosocial issues ambazo mara nyingi zajitokeza katika jamii yetu ya Kitanzania. Na Dr. Chachu kazi yake ni kukudondoshea tu dondoo fupi fupi ili mradi uweze kujua kwamba sababu au vitu gani vinasababisha hiyo kitu. Ni kwenye SNS na afipo.com, lakini unakuwa nami Dr. Chachu kila wiki hapa hapa. Sasa tumeshaangalia topic nyingi, tumeshaangalia vitu vingi sana kwenye Dr. Chachu program, lakini leo hii ni kwenye mafaili yangu, kwenye maoni ya wasikilizaji wa SNS na vitu vingine, nikadokezwa, Dr. Chachu, hivi kwa nini watu kwenye social media, kwenye Instagram sana sana na Facebook aidha, watumii majina yao? Utakuta mtu anaitwa Sikuzani, utakuta mtu anaitwa Mwajuma, lakini leo hii si ajabu huyu Mwajuma leo hii ndo amefungua page anajiita Wema Sepetu. Leo hii ndo amefungua page anajiita Zari the Boss Lady. Ama ndo huyu huyu Bwana Jumanne anajiita Mbwana Samatta, anajiita jina lingine la mtu mwingine maarufu sana. Sasa Dr. Chachu kwa sababu hakosagi majibu, amesema leo anakuja kuwajibu, na majibu ni kama yafuatayo. Msikilizaji wa SNS na afipo.com, kuna watu wana kitaalamu tunasema wanapenda kuwa maarufu au wanapenda kujulikana, lakini wanakuwa hawawezi kusimama mbele au kujitokeza mbele ya jamii, mbele ya watu wengine, kuweza kuonyesha kile kitu ambacho kitakawafanya wao wajulikane. Sasa kitendo cha kutumia majina bandia, kitendo cha kutumia majina ya watu huku kihisia akijiona kabisa yeye ni sawa na huyo mtu, kinaitwa ni public self. Sio self ile ambayo unapiga, public self, kwamba anajiona kabisa mimi binafsi ni mkubwa, lakini anajiona mwenyewe. Tunasema kwa lugha nyepesi, tunasema anajipa moyo mwenyewe kwamba mimi mkubwa bwana, si ndio? Lakini si kweli kwamba yeye ni mkubwa. Lakini mpaka mtu kuwa na public self, kwa nini anafikia kuwa na hiyo hali? Hiyo hali inasababishwa na nini? Hiyo hali kwa asilimia kubwa inasababishwa na vitu vifuatavyo. Sababu Dr. Chachu ni pekupeku, katika kupekua pekua amekwambia watu wenye tabia hiyo, watu ambao leo hii au ni akina Wema Sepetu, akina Zari the Boss Lady, akina Baby Sky, akina Skywalker, akina Dr. Chachu na maakaunti mengine, inafikia hatua mpaka mtu anatoka mbele au anapost kwenye Instagram yake au Twitter yake kwamba hii ndio akaunti yangu rasmi, achaneni na hizo akaunti zingine fake. Lakini hizo akaunti zingine fake zinakuwa zimefunguliwa na watu wenye majina yao halisi, lakini wanatumia majina ya watu wengine. Mtu huyo anakuwa na sense of grandiosity, tunasema. Yani anakuwa na hali ya kujikweza, anatamani kujikweza, lakini ana hofu ni namna gani ataonekana katika jamii, ni namna gani watu watamchukuliaje. Kwa hiyo mwisho wa siku anaamua kutumia jina la mtu ili mradi aweze kimoyoni mwake, katika nafsi yake, aweze kujiona kabisa yeye ni sawa na huyo mtu ambaye anatumia jina lake. Kwa hiyo hii mtu anayetumia jina la mtu maarufu kwenye social media, maana yake akiwa ndani, akiwa amejifungia katika kuta zake za katika dunia yake, tuseme katika ulimwengu wake, basi mtu huyo huwa anahisi kwamba yeye ni sawa kabisa na mtu fulani, hususan yule ambaye yeye amejilinganisha naye. Lakini sababu nyingine itakuta kwamba kuna watu wanajipenda kupitiliza. Tunasema mtu anajipenda mwenyewe, self obsession, yani anavutiwa na yeye mwenyewe. Na ushawahi kuona mtu namna hiyo anajipenda, lakini wewe unayemtazama unahisi kama yeye ndo anapitiliza, lakini yeye anaona ni hali ya kawaida. Kwa hali hii inasababisha mtu kujikosoa pale endapo atakuwa hafanani na wengine, kwa kuwa anaona kama vile ana mapungufu. Kwa utakuta mtu anajipenda, kwa sababu akishaona kwamba mimi mbona pua yangu haifanani na ya Wema, mbona mimi uso wangu hivi, mbona nini hivi, kwa sababu anajisi kama ana mapungufu. Kwa hata akifungua akaunti yake katika jina lake la halisi kwenye social media, mwisho wa siku anaona kama vile hajakamilika. Kwa akiweka pale mtu fulani, mtu mwingine, mfano wale watu maarufu tunaojua waigizaji, Wanasiasa, wana michezo na nini, anaona kabisa oh, basi kwa sababu mimi changamoto yangu labda ni sura, changamoto yangu ni sikio, changamoto yangu ni pua, basi huyu mtu ambaye pua yake nzuri basi ni sawasawa na mimi tu kuwa hivi. Kwa ile ni self obsession kwa mtu fulani juu ya muonekano wako, utashi wako, tunasema personality au appearance yako. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kinachangia au kinasababisha mtu kuweza kutumia jina bandia la kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna watu wana low self esteem, nasema ina ile hali ya kujihisi wao ni duni kwenye kila kitu. Wanakosa hali ya kujiamini, wanakosa hali ya kusimama na kufanya jambo lake lolote lile. Mwisho wa siku ushakuwa na low self esteem, huwezi hata kujivunia kile kitu ambacho ulichokuwa nacho hata kidogo. Kwa hiyo akiingia katika mitandao ya kijamii ambayo ni dunia nyingine kabisa kwa watu kuweza kuishi ama vinginevyo, anaona bora nijiite Michael Jackson, bora nijiite fulani, bora nijiite Skywalker, bora nijiite Chris, kwa maana kwamba kuweza kupandisha hali yake ya ndani ya kuona ule ukamilifu wake. Kwa hiyo mtu atajihisi amekamilika kwa sababu ametumia jina la huyo mtu. Mtu atajihisi yuko sawa kwa sababu ya kutumia jina la mtu mwingine. Lakini ni sababu hizo chache nimekudokeza tu kitaalamu, na sababu Dr. Chachu ni mtaalamu, ni daktari kweli kweli aliyosomea, kwamba hivyo vitu vichache nilivyokutajia vinatoa sababu, vinaainisha sababu ni kwa nini watu wanatumia majina ya watu wengine katika mitandao ya kijamii, yaani majina feki au majina bandia. Kwa hiyo msikilizaji wa SNS na Afipol.com, kama una kitu chochote cha kutueleza, kama una maoni, una ushauri, una comments, dondosha hapo kwenye comments zetu kwenye channel yetu ya YouTube, ama tuandikie jambo lako ambalo unataka tulizungumze, tulifafanue ili iweze kuwa manufaa kwa watu wengine wanaosikiliza na wanaosikiliza SNS na Afipol.com kupitia namba ya 0676 630901. Lakini hilo jambo lihusishe masuala ya Kisaikolojia au masuala yoyote ya kijamii. Tuma message usipige. SMS ya kawaida ama WhatsApp. Mimi ni Dr.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.
Chachu.